Niwajulishe tu rasmi kwamba tarehe 22 ofisi yangu ilizindua mkakati wa usafi wa mazingira katika mkoa wa Dar es Salaam. Tulizindua mkakati huu na kwamba kampeni ya kufanya usafi wa pamoja itaanza tarehe 4, yani Jumamosi ijayo, saa 12:30 asubuhi na kuisha saa 3 katika mkoa wa Dar es Salaam, katika mitaa yetu, katika kata zetu, na kila wilaya itazindua kampeni hizo. Kampeni ya usafi tumeamua kuizindua au kuifanya, ina sababu kubwa tatu. Kwanza ni hali ya mazingira, hali ya uchafuzi wa mazingira ya mkoa wa Dar es Salaam. Mimi kama mkuu wa mkoa na wenzangu wakuu wa wilaya na wakurugenzi hatujaridhishwa nayo, kwa hiyo ndio maana tumekuja na mpango. Sababu ya pili ni kudhibiti ufanyaji wa biashara holela, kwa sababu kufanya biashara holela, mtu kujenga kwenye mtaro, mtu kuziba njia za wapita kwa miguu, mtu kutupa takataka ovyo. Kwa hiyo mpango huu wa usafi una component ya kwenda kudhibiti biashara holela. Sababu ya tatu ni kwamba mkoa wa Dar es Salaam ni lango, ndo uso wa nchi. Hapa ndo kwenye airport kubwa, watu kuingia na kutoka. Hili ni jiji kubwa. Kama nchi zozote zile tunapozitolea mfano, tunasema nilienda Rwanda, unaongelea Kigali. Nilienda Afrika Kusini, utaongelea Joburg au Cape Town. Nilienda sijui Kenya, utaongelea Nairobi. Kwa hiyo unapoongelea Tanzania, watu wanapoingia na kutoka kwa wingi, au jiji ambalo wangependa kuliona ni Dar es Salaam. Kwa hiyo tunao sababu ya kufanya Dar es Salaam ikawa jiji, mkoa unaopendeza, kuvutia wawekezaji, kuvutia watalii. Lakini ikikumbukwa kwamba Dar es Salaam ni mkoa ambao una shughuli nyingi za kibiashara na unachangia kwa asilimia kubwa pato la taifa. Kwa hiyo kutengeneza mazingira mazuri ya watu kupenda kuja Dar es Salaam, kutalii, kufanya biashara ni pamoja na kupendezesha na kufanya jiji hili liwe safi. Hizo ndo sababu tatu zimesukuma kuja na mpango kabambe tena endelevu, sio kampeni ya nguvu ya soda. Sio watu wanafikiri kwamba tukizindua tarehe 4 kufanya usafi ndio imeisha. Ni kampeni endelevu ya kufanya usafi, ya kuweka Dar es Salaam.